Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh tu.
Mbona kinyonge sasa?
Yaani nimemtafuta sana mdogo wangu Fumao Mashairi sijamuona mpaka saa hizi, leo inaniuma kweli yani. Sijui Fumao amempeleka wapi. Fumao
Kwani hukuongea naye wakati unakuja uwanjani?
tulikuwa wote hapa sasa.
Sasa kaenda wapi?
Yule mpaka umuite Kiarabu.
Maana madunduka unajua nao wana wivu.
Muite Kiarabu yule anaweza akatokea.
Makolo nao wana wivu, wanaweza kama wamemuiba kwa sababu wanaona wenzao wamefungwa goli moja hapa, wenzao wamefungwa goli moja.
Muite kwa Kiarabu bwana, unajua Mwarabu mwenzako yule.
Au kapotea kwa sababu mmefungwa goli moja?
Au atakuwa kwenye tarawih nini?
Au kwa sababu au kwa sababu mmeshinda goli moja?
Muite kwa Kiarabu.
Inawezekana kaenda kwenye tarawih. Atakuwa ameenda kwenye tarawih.
Muite kwa Kiarabu.
على كل جول واحد، على كل جول واحد يا حبيبي.
Si huyu hapa godi, si huyu.
ايه نعم.
Shekhe, mimi nilijua uko kwenye tarawih.
Hapana shekhe, nishaswali ndio nimerudi.
Basi inshallah leo Geita amekula goli moja.
Bwana, limepigwa mpira nkashata kama kawaida yetu.
Masha.
Sema limepigwa mpira nkashata kama kawaida yetu. Tumemkanda Geita kigoli kimoja tu. Nasema tunamtaka aje Azamu wetu, na yetu mshughulikie atupe zile pointi zetu. Baba maliza baba.
Raha ya mashairi, ufumbe macho kidogo, maana yake haya ni mambo ya mwambao wa pwani.
Kabisa.
Raha iliyoje. Leta maneno, unasemaje kijana?
Kwanza Godi, ushindi wa goli moja leo mbele ya kikosi cha Geita. Mmeridhika, mmefurahi?
Hatumalizika, sisi tulikuwa tunatafuta alama zetu pointi tatu muhimu kwa ajili ya kukaa pale kileleni, kujikita na kujiendeleza, kutoa mizizi ile ambayo itatufanya tuje kuwa mabingwa. Tumesema michezo yetu hii miwili ni muhimu sana kwa mashabiki wa Yanga, muhimu sana kwa klabu yetu, kwa sababu ushindi wa aina yoyote unatuweka kileleni. Kama ni magoli, sisi tuna magoli mengi kuliko timu yoyote. Kama ni issue ya top scorer, top scorer yuko kwetu, Aziz Ki na goli 13. Kitu ambacho kilikuwa muhimu leo ni kuchukua alama tatu, kuendelea kutengeneza mazingira ya ile michezo ambayo iko mbeleni isiwe migumu kwa kufikiria sana ligi. Yaani ligi tengenezea mazingira mapema, size gap ni points 10. Mpaka Kolo atakapocheza ndo tujue kwamba labda amepunguza, maana yule naye haeleweki.
Dunduka.
Yule Kolo dunduka, yule haeleweki.
Mashujaa atawapiga tu bwana.
Leo yes, kesho no.
Kaka yule haeleweki.
Cheza na Mashujaa kesho atawapiga tu.
Yule haeleweki.
Wewe unamjua?
Tulimwekea zamana na prison na kala chuma kwa Samsoni Mbangula.
Yaani Prison na Mashujaa nani hatari?
We Mashujaa hatari sana. Mashujaa hatari. Yaani Mashujaa kama unawaachia nafasi ya kucheza ni hatari sana. Tena kwenye pitch kama hii, Mashujaa hatari. Kwa hiyo mimi nikwambie sisi kwetu kwa namna ambavyo mwalimu leo ameamua kafanya rotation wake.
Wewe unawatisha.
Kwa watu wa football tuongee ki football kidogo.
Kuna watu washawahi kufanya rotation bwana. Rotation ikawakuta ubaya.
Hawawezi. Tukiongelea kuhusu football leo bwana Shomari amerudi kwenye pitch. Dickson Job kacheza kwenye namba 6. Ukiangalia kule mbele Joseph Gede kaanza kwenye kikosi moja kwa moja, Augustine Okrah moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, baadaye akaingia Skudu Makudubela japo kuingia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo mwalimu ameanzisha kikosi chake leo, ni wale wachezaji ambao wanapigania jasho la Yanga na kutogea alama tatu. Ile chemistry yao ya moja kwa moja haipo, lakini unaona namna ambavyo wanaweza kuipambania jezi ya Yanga na kutogea alama tatu. Zile tano tano sio kila mtu anapewa.
Wanasema leo kwa mbinde sana.
Sio kama ni kwa mbinde wangefanya na wao, wangejizuia. Kwani wao hawapendi sisi tuwafunge kwa mbinde?
Wanasema ushindi wa bahasha leo umekaziwa kidogo.
Kwani wao kwenye ile bahasha ambayo tuliwagea wao kwenye timu yao walishindwa na wao kujizuia wakafungwa moja. Kwa nini aliingia matano? Ule ni uwezo, ukifungwa kubali.
Kumbe mlipeleka bahasha unyamani.
Kwa hiyo
Akifungwa kama si wanasema tunasambaza bahasha, basi na maana na wao makolo wanapokea bahasha.
Godi, unasema ni uwezo. Sasa kama Geita umempiga moja, Simba ulimpiga 5-1. Kwa uwezo hapa nani hatari?
Geita,
Yaani hapa Geita ana uwezo mkubwa kuliko Kolo.
subiri Godi. Geita ana quality kubwa sana kuliko Dunduka.
Kuliko Madunduka.
Sijui unanifahamu na unanielewa.
Na hiyo unaitaka uitaki?
Geita ana mkubwa kuliko nani?
Ana uwezo mkubwa sana kuliko Kolo Dunduka.
Yaani kivipi yani? Hebu niambie vizuri kivipi?
Mongoli. Kwa sababu nakwambia nini?
Mjusi guruguje.
Geita Gold game ya kwanza amepigwa 3-1 na Yanga. Ilikuwa 3-1 au 3 ngapi?
3-0, 3-1.
3-0. Game ya pili hapa hii.
Mwanza 1-0.
Kaja kupigwa ngapi?
Jumla 4 mechi mbili.
1-0. 4.
Kolo jumla mechi mbili.
Mechi moja.
Jumla mechi mbili bado.
Bado. Hiyo moja kapigwa 5.
Zile zikawa 15, zile zikawa 15.
Sasa 5 10
Maana za kwanza 5, za pili 10. 10 afu nani katoka siseme 10, tumesema kuna timu tunaweza tukaifunga 10 ila mseme yani na mimi bwana nisameheni bwana, mimi leo kama sina ni mood nzuri.
kwa timu ile pale. Na uko mtu maana utaji sasa. Unajua ana siri huyu. Wewe una siri wewe.
Nimesemaje?
Kolo nje ndani 15.
Bunduka ndio.
15. Raundi ya kwanza kala. Msiseme tano hizo, mkizisema zinakuwa zinajumlishika na kutoa. Nyie kuna timu tutaifunga 10 na yani tutaifunga 10 nje ndani 15. Sasa wajiulize wale kula 5 5 wanaweza kujumlisha idadi zao za magoli.
Nasikia walijaribu juzi sijui jana.
Si ndio hivyo? Hapo kodi sijatoa hapo. Yaani kuna timu nje ndani tutaifunga 15. Wale waliokula raundi ya kwanza
Ninongoneze. Ndugu majirani amesema,
usiseme.
Ah bwana, tuibie kidogo.
Usiseme. Usiseme.
Tuibie kidogo.
Wewe lete swali la mpira.
mkubwa kashasema.
Lete swali la mpira.
Kule kwenye ufungaji bora Saido anakuja sasa hivi anazo chuma 7.
Sasa Saido jamani, sisi tumemuondoa kwenye timu yetu, ana msaada akaenda Geita.
Kile kibabu eti.
Kweli yule ndo anaweza kuwa mwokozi wa timu yao? Ukiona Saido anaweza kuwa mwokozi wa Makolo ujue Yanga bingwa.
Basi.
Yaani ukiona Saido anaweza kuwa mwokozi wa Makolo ujue huo Yanga bingwa.
Basi.
Nikutolee mfano. Kwa msimu uliomalizika Saido alichukua kiatu pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Kabisa.
Bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Ukiona Saido ndo mwokozi wa Makolo na Madunduka, basi ujue Yanga bingwa.
Wa Mongolia.
Yaani Yanga bingwa 100%. Kama unategemea kibabu kile, maana kile kibabu cha maajabu.
Nishawaambia kwamba yule ana kazi mbili. Ana kazi moja mwenyekiti wa kijiji Burundi, kwenye kijiji chake kinaitwa Hintula kule Bujumbura. Hintula mwenye kina maana mjumbe anasuluhisha kesi zote za mke na huyu sijui agombana.
Mjumbe wa nyumba 10.
Kuna muda anakuwa aonekane mazoezini Simba na ana kazi tena Simba.
Alafu nimesikia anasinzia kwenye tarawih yule.
Godi leo na umo ndani na ndio mashushu alikuwepo wa Mamelodi Sundowns.
Ehe, sasa hilo ndo swali la boli.
Ndio nalitaka.
Na hayo ndo maswali ya boli.
Kwa nini unielewesha?
Yaani wewe mimi ninapokuambia uliza swali la mpira ndo nataka maswali kama haya.
Kabisa.
Sasa pale ndo mnaelewa maana ya Mwalimu Gamondi.
Wewe kuchezesha kikosi hichi.
Yaani wakati anafanya ile rotation unamuona Kibwana Shomari, unajua kuna yao yao kwasi. Lakini unapomuona Mudasiri mzee wa kupokea simu yuko nje ya kiwanja, usitegemee kwamba na mechi na Mamelodi.
Akakaa nje.
Usifungue kodi ya namna hiyo. Unapomuona labda Dickson Job anacheza kwenye zone ya namba 6, yaani usitegemee kwamba mechi na Mamelodi Dick anaweza akacheza kwenye position ya namna ile. Kwa hiyo ile inaitwa ni mbinu mbadala, kwa sababu sisi tunaelewa kuna mashushushu wametumwa kuja kuiangalia Yanga ili kwenda kucheza mchezo wa Mamelodi, na sisi kwenye hii michezo miwili hapa, sijui mmeona leo kuna kabarua kametumwa kwenye peji ya hawa wa mchongo hapa au hamjaona ile barua ya hawa wa mchongo wenye uwanja huu, hawa wa mchongo, yani yule anaitwa Zaka za nini?
Umeona? Zaka za mikazi sijui. Zaka za ok.
Yule katuma kibarua chake cha mchongo leo. Sasa leo kwa nini hamjauliza kwamba Dube anatakiwa na nani? Nyie si mlisema Yanga Afrika ndio tulikuwa tunahusika kwenye ule mkeka.
Sisi hatuna muda huo.
Mmeona Yanga ikitajwa pale? Mmeona Yanga ikitajwa?
Lakini wamemuona nani?
Timu gani na timu gani ambazo zinahusika na ishu ya Prince Dube? Na